Bana, karibu sana uhali gani na karibu tuzungumze yale ambayo tuko nayo leo ndani ya Daima Sports. Kama ilivyo kawaida, kila siku itakuwa ni pahala pazuri kwa ajili ya mjadala, tathmini na kile tuko nacho katika michezo. Na sisi leo tukukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kujumuika nasi hapa, na kwa wale ambao wanatufuatilia YouTube channel yetu, bado una nafasi kubwa ya kusubscribe hapo ili kuwa karibu kabisa na taarifa zote, matukio pia ambayo tumekuwa nayo kila siku, na vipindi mubashara pia vimekuwa viko hapa Bandika Bandu, unapata ladha halisi ya kile ambacho sisi tumekuwa tukikijadili. Na leo nitakuwa na mchezo mwenzangu hapa Watson katika uchambuzi, nami naitwa Frank Vegula. Karibu sana, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya timu nne kufuzu michuano ya CRDB Bank Federation Cup na tayari viwanja na lini mechi zitachezwa za hatua hii ya nusu fainali michuano ya shirikisho Tanzania tayari imewekwa hadharani tarehe 20 na tarehe ishirini na moja ya mwezi Juni.
Tarehe 20 na 21 Juni.
Yes, Simba akicheza na Coast kule Arusha na Yanga dhidi ya Azam pale jijini Mwanza. Kwanza Watson, kwa namna tu mazingira ya michezo hii miwili ya nusu fainali na maeneo ilikopelekwa michezo hii, una tathmini vipi kwamba ni michezo ambayo inakwenda kuchezwa katika viwanja ambavyo havifungamani na upande wowote, lakini mara nyingi tukizungumza kwamba Simba na Yanga bado hata mikoani ambapo na mtaji wa mashabiki wengi kuliko hivi vilabu vingine, kwa maana ya Azam na Coastal Union.
Ya, natural ground wanasema. Azam na Coastal Union.
Yes.
Yes, of course itakuwa ni michezo mizuri. Itakuwa ni michezo mizuri kwa sababu Coastal Union hadi kufikia nusu fainali amemtoa Singida Black Stars na ile mechi walitoka kwa penalti.
Yep.
Yes, na tunajua ubora wa Singida Black Stars of course season hii anajaribu though hayupo kwenye form nzuri sana, lakini tumemwona anapambana sasa kurudi kwenye kiwango chake kile. Lakini Coastal Union wamekuja kumaliza ndoto zake za at least kama anaweza kuchukua kombe lolote msimu huu. The same pia kwa upande wa Yanga na Azam. Yanga na Azam wanakutana baada ya kukutana kule Muungano Cup of course walikutana Yas na Azam akawa ametolewa.
Yep. Na hata Mapinduzi pia fainali.
Yeah. Na Azam akatolewa. Mapinduzi pia walikutana na finali pia Azam akapoteza.
Yes.
Lakini kwa wamekuwa wamekutana mara nyingi sana kwenye hizi mechi zinazomhitaji mmoja atoke, lakini Azam amekuwa akishindwa.
Atoke.
Lakini so far season hii unamwona Azam yeye hana kombe la kusema labda anaweza sasa akalitetea baada ya iliyopita, sababu ni kama ibaki ligi kuu pamoja na hii FA ambayo ndo bado yanachezwa sasa, bado hatujapata mshindi. Kwa hiyo Azam kwenye ligi yeye hana nafasi nzuri sana ya kuchukua ligi. Kwa kombe ambalo at least anaweza akasema msimu huu na yeye amechukua kwa sababu ya uwekezaji ambao ameufanya kwenye timu msimu huu, at least na yeye sasa akatuliza ile pressure ambayo ipo ndani ya timu, ni kombe la FA. Na sio mbaya, tumeona Azam amekuwa akicompete na Yanga vizuri kwenye baadhi ya michezo. Kwa mfano kwenye ligi tumemwona anamsumbua sana Yanga, wametoka sare pia baadhi ya michezo tumeona amekuwa ni mshindani ambaye anatoa pressure na anatoa ushindani huo kwa Yanga.
Yes, na msimu jana alishinda mchezo mmoja.
Kwa hiyo of course lolote linaweza likatokea kwa namna Azam ambavyo amejijenga, kwa mwalimu aliye naye kwenye michezo mikubwa kama hiyo anaweza akafanya jambo, na mechi ipo kwenye neutral ground. Maana yake hata kama Yanga ana hiyo tunasema ana mtaji wa mashabiki pale CCM Kirumba anapokwenda kuchezea, ana mtaji wa mashabiki Mwanza of course, lakini bado inabaki kuwa ni uwanja ambao ni neutral. Yanga na Azam wote ule uwanja sio wa kwao, maana yake the same experience atakao kuwa anaipitia Azam ndani ya pitch na experience atakao anapitia Yanga ndani ya pitch ni experience moja, kwa sababu mimi sidhani kama mashabiki wanaweza wakawa ni chachu kubwa sana ya timu moja wapo kufanya vizuri kwenye hiyo michezo, kwa sababu tunajua vilabu vyetu vya Tanzania hapa mashabiki sio kitu ambacho kinakuwa kina affect sana, na of course so yeah, tofauti hata nanili, yani tofauti na nanili tunasema labda imekuwa ikitokea hivyo kwenye michezo ya kimataifa maybe, kwa sababu tunajua timu ikisafiri labda kwenda sehemu fulani kunakuwa kuna figisu figisu fulani zinafanyika, unakuta watu sio wamebondwa mawe, wamefanywa hivi kwa ina nanili.
Yes, tofauti na nje kule. Yes, ndio.
Lakini kwetu sisi Tanzania hapa imekuwa mtu naenda Mwanza fresh, yani hakuna kitu ambacho kinatokea kwamba labda cha kukutoa mchezoni nini, so kila kitu kipo vizuri kabisa. Kwa hiyo sidhani, na nature pia ya mashabiki wetu sisi sio watu wa morali sana, labda kwamba muda wote dakika 90 zote wanashangilia, labda wanakutia morali ushangilie.
Yes. Wengi huko wanashangilia matukio.
Hapana, yani wengi wanakaa tu jukwani, wanakaa wanakushangilia, wanakuangalia tu, ufunge goli wakushangilie.
Matukio wanasubiri.
So funga goli ndio kwanza wanaondoka au wanakuzomea, watarusha chupa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mashabiki ambao huoni kama wanaweza wakawa na effect kubwa sana ndani ya uwanja. Tungesema labda Yanga anaweza kanufaika na mtaji wa mashabiki ambao anao mikoani. Kwa hiyo ni uwanja neutral ambao Azam anaweza akafanya jambo, Yanga pia anaweza akafanya jambo. The same to Simba. Arusha pale Amri Abeid alikwenda kwenye mechi na TRA alitoka sare, lakini alienda na Dodoma akashinda kwenye mashindano haya yes, akashinda.
Akapata ushindi na mechi ya mtoano.
Kwa hiyo unaona ni uwanja ambao ana possibility pia ya kufanya vizuri Simba, tofauti na Coastal Union ambaye kwa level ya Simba sioni kama anaweza akawa msumbufu sana kwa kiwango cha Cha kumtoa Simba. Though tusimbeze uwezo wake, ameshamsimamisha Simba kwenye baadhi ya mafanikio. Msimu jana alitoa naye sare ambayo ilikuja kumgharimu Simba mwisho wa msimu, akaja akaukosa ubingwa. Kwa of course ni washindani wazuri ambao wote wametinga nusu fainali hii, lakini Coastal Union namuona ana nafasi kubwa sana ya kuishia ambapo amefika, tofauti na mechi ya Yanga na Azam ambayo bado haijajulikana sasa nani ni nani.
Mazingira ya viwanja vya Arusha na Mwanza na Simba na Yanga tunasema kwamba zinakuwa imara zaidi zikicheza Dar es Salaam, haiwezi kuwa na athari kiasi kwao kuelekea michezo.
Sasa unajua hii michezo ilipelekwa mikoani kwa sababu gani? Yaani mwanzoni ilikuwa ni kila timu inachezea kwenye uwanja wake. Lakini ikaja baada ya nanilia ikawa sasa imehamishwa kuwa inachezewa mikoa mbalimbali. Kwa sababu gani? Wanataka kupeleka ile experience ya hivi vilabu kwenye hiyo mikoa ambayo labda mashabiki wake wamekuwa hawapati aina hiyo ya mechi mara nyingi sana. Lakini kitu pia cha pili, wanataka hizi timu, kwa sababu hizi timu unajua timu mbili za Kariakoo hazina viwanja vyake. Yaani kwamba wamejenga uwanja wananilia no.
Yes.
Viwanja vinavyotumia ni viwanja vya timu nyingine, labda sometimes pia wanatumia viwanja ambavyo vinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo sasa sio mbaya, kwa hiyo si hauna kiwanja. Okay. Sasa nenda ukacheze upate experience kwenye viwanja vyote, kwa sababu leo utasema unachezea Dar peke yake. Mwisho wa siku Dar kuna uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kuna Azam, kuna KMC.
Na KMC.
Vile viwanja vya taifa viwili vyote, Uhuru pamoja na Taifa umefungwa.
Yeah.
Aya, tunaendelea tuseme labda Meja Jenerali Isamuhyo labda hiyo siku kuna changamoto au kwa msimu huo kuna changamoto, KMC itafanyaje? Lazima mtatoka manake kwenda. Na tushaona Simba shai kutoka kwenda kutumia uwanja wa Jamhuri kule Morogoro.
Yeah. Wa mkoa.
Kwa of course inabidi mcheze kwenye viwanja hivi vyote.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hamwezi tu mkategemea viwanja vya sehemu moja. Yes.
Kwa kuwa Steins.
Kwa of course ni viwanja ambavyo sidhani kama kuna vina changamoto kubwa sana, kwa sababu toka hii nchi inaanza hizi timu hazina viwanja, zinahangaika kwenye viwanja hivi hivi kucheza. Sidhani kama kuna kiwanja kigeni. CCM Kirumba Yanga ashacheza mara nyingi na ashawahi kucheza pia hata mechi ya kimataifa, ashawahi kuchezaga mechi na kama sio Al Masry kitu kama hicho kwenye ya Pyramid of course kwenye nanili akacheza pale.
Yeah. Kama yes, Pyramids akiwa nyumbani.
Kwa of course ni viwanja ambavyo wamevitumia kwenye mashindano mbalimbali kuanzia ligi mpaka kimataifa. Kwa sio uwanja mgeni kwake. The same to Simba, ule uwanja wa Arusha msimu ameenda takriban kama mara mbili sasa. Anaenda hii mara ya tatu. Kwa of course ni viwanja ambavyo havina changamoto yoyote ile kwa wao wenyewe na namna ya mechi ambazo wanaziendea na mechi ambazo wameshazicheza kwenye hivyo viwanja havina changamoto yoyote ile, ninaamini.
Sawa. Timu zote hizi zina historia ya kufika fainali ya haya mashindano.
Yeah.
Coast alishawahi kufika msimu fulani na Yanga, yes, akapoteza kwa penalti ya toka bao 3-3 ile sare na akapoteza kwa penalti.
Alifika akacheza na Yanga akamsumbua sana. Kipindi kile cha kina Sopu. Yeah.
Azam ashachukua ubingwa Lindi kule akicheza
Yeah. Alicheza na Lipuli.
na Lipuli, yes.
Alicheza na Lipuli ya.
Simba mara ya mwisho alichukua 2001 fainali yake kule Kigoma na Yanga.
Yeah, alicheza na Yanga.
Alafu karibuni hapa Yanga amechukua hizo zote mfululizo.
Yanga amechukua pia, amechukua zote mfululizo.
Kwa hiyo sio timu ambazo ni zina ugeni na mashindano.
Of course. Kwa ni timu ambazo yani kwenye haya mashindano sio kama ni ngeni ya. Wote wana experience, wote wanajua hili kombe linafananaje, wanajua washalicheza na mpaka hatua ya mwisho kabisa na wakali.
Ndio.
Na hakuna kigeni ya.
Hamna kigeni kwa timu hizi nne. Lakini kiu kubwa inawezekana hao wengine wanayo kwa sababu Yanga amekwenda frequently, ameenda mara tano mfululizo fainali anafika anachukua vikombe.
Ya, anataka kutetea kile ambacho amekuwa akifanya misimu yote. Simba anatafuta kombe la pili mbele. Yaani Simba anatafuta kombe la pili msimu huu. Sababu tunajua Simba toka amepitiaga downfall fulani hivi, toka Yanga amejiimarisha. Simba amekuwa na struggle sana kupata vikombe.
Amekuwa achukua vikombe ya
Season hii unamuona kama Simba sasa ameanza kuimarika of course. Baada ya kuchukua muungano nadhani Simba pia anapambana achukue ile pia kombe ambalo anaelia.
shirikisho.
Kwa of course hata kama atakosa ligi kuu lakini amwachie Yanga ligi kuu peke yake. Tofauti na msimu iliyopita unaona Yanga anakusanya vyote, Simba anatoka kapa. Kitu kilikuwa kinamuumiza Simba. Lakini msimu huu unaona ana uwezo wa kubato na Yanga, kwa atatumia hii nafasi vizuri kujaribu kama anaweza akachukua vikombe at least hata viwili kwa season hii, then msimu unaofuatia sasa aanze kujipanga. The same Coastal, kama nilivyosema, Coastal yeye hana nanilia nzuri kwamba anaweza akaenda, anaweza akachukua ligi kuu. Kwa manake atapambania ili kombe at least kama anachukua kama anachukua manake anakuwa na yeye sasa msimu huu at least ana kombe.
Pamoja na Azam
Lakini pia mshindi wa hili kombe anaenda kimataifa.
kimataifa, yes.
Tunajua yes. Kwa hiyo ni nafasi ambayo timu nyingi zimekuwa zinapambania ambazo hazichukui ligi, at least wachukue hili kombe ili kusudi wajihakikishie nafasi ya kwenda kimataifa.
Ligi kuu.
The same to Azam pia anajua kabisa kubatwa kwenye ubingwa mpaka sasa hivi inaweza ikawa ni safari ngumu sana. Kwa hiyo atapambania hili kombe pia na yeye aweze kulichukua. Kwa of course timu zote ambazo zimeingia unaona zinalitaka hili kombe. Yaani hakuna timu ambayo imeingia kwamba sasa amefika hapa labda imekuwa zali la mentali tuseme, yani alikuwa anacheza cheza tu akafika hapa. No, unaona ni wote wana malengo ambayo wanataka wayakamilishe mwisho wa msimu huu hapa huu.
Sawa, lakini Azam kama ulivyosema mechi nyingi za mtoano amepata shida kwa Yanga sana.
Yeah.
Yanga hapa karibuni kama watu naona kama amedrop kidogo. Lakini Ibenge amekuwa ni master mechi kubwa. Anaweza kuwa na surprise package Ibenge kwa Yanga sasa wakati huu.
Wana hawachezi tena Zanzibar. Maana mara mbili tulizolewa kupo Zanzibar.
Ya, yani zote alizotolewa ilikuwa ni Zanzibar. Yes, of course.
Hii ni bara lakini pia ni Mwanza kule.
Sasa wapo bara huko, yes. Yeah, of course inaweza ikatokea akamsumbua, lakini kwa aina ya michezo tunasema, unajua huo historia waga ina hukumu sometime. Ni mpaka uje ufute ndo tunaweza tukaongea mengine. Kwenye michezo ya mtoano Yanga amekuwa akipata matokeo mazuri mbele ya Azam. Yaani mechi inaweza ikaenda hadi mwisho. Na unajua Azam imekuwa mara chache sana kushinda mbele ya Yanga. Mara nyingi wamekuwa wakitoka sare. Sasa wakitoka sare wakifika kule mwishoni labda aidha ni penalti, ni Azam sasa ndo anapoteza.
Yes. Ni sare au kupoteza.
Kwa hiyo unaona ni bado Yanga ni favorite mbele ya Azam. Though Azam pia anaweza akafanya kitu kwa sababu msimu huu tumemwona Azam ambaye amebadilika kuanzia aina ya mwalimu aliyesajili, tunamwona aina the way anavyotumia wachezaji na vitu kama hivyo. Yeah, tunaona Azam ambao at least sasa ina malengo yanayoonekana tofauti na misimu ambayo imepita.
Na Coast kwa Simba watu wanasema ah bana Coast mechi tayari shaaga na vitu kama hivyo.
Yeah, yani wakiwa yeah.
Kwa sababu ya ushikaji wa Coast na Simba wa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi naona mpira umebadilika kidogo.
Na sasa naona wamebadilika kama wanakaziana sasa hivi.
Timu zinacheza zinakaziana.
Yeah.
Kuna ile dhana kusema hii tawi langu nini na nini imepungua.
Kwamba huyu tawi ya na sasa hizi utawi umepungua.
Yes, maana wachezaji wengi asilimia kubwa Coast pale wapo wa kigeni, wakuja nchi kufanya kazi. Kwa sifikiri kama watakuwa radhi eti hiyo historia kusema sisi ni ndugu na wenyewe wakae.
Ya, na tuliona pia hata lile sakata la yule beki wa Costa aliyeenda Azam, Lawi Lami Kilawi Yasi.
Lawi.
Alikuwa inabidi aende Simba na shanza hadi kufanya training na Simba kabisa, lakini mwisho wa siku lile ilipotokea sakata Costa akamkazia na akarudi pale Coastal Union.
Yes, ndio. Costa waliwakazia.
Kwa hiyo unaona of course kama hakuna huo ushaji ambao unaongelewa ni haupo.
Na kamuza Azam.
Yes, kwa ni mechi ngumu.
Ibaki historia.
Yes, imebaki historia tu. Ni mechi ngumu ambayo kila mmoja itaingia kupambana kama anaweza akapata chochote kitu.
Ziko dalili za kuiona dabi ya Kariakoo kwenye haya mashindano tena.
Yeah, exactly.
Maana mwezi wa tatu tulishuhudia dabi, mwezi wa nne dabi, wa tano, alafu na wa saba inawezekana fainali ikachezwa CRDB.
Dabi, yes. Watano dabi na bado tunategemea dabi sasa hizi. Yes. Inawezekana tukaona dabi nyingine. Yes, of course ni msimu ambao tumeshuhudia dabi nyingi sana. Kulikuwa pia na dabi ya Ngao ya Hisani.
Yes, nyinyi yes, tulianza ile.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kama dabi ya tano sasa kama tukicheza hii maana inakuwa ni dabi ya tano tunaona ndani ya msimu mmoja. Na inawezekana kwa sababu naangalia aina ya wapinzani. Kwa mfano Simba na Coastal Union kama nilivyosema, nampatia Simba nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Lakini japokuwa ni football kwamba Coastal naye anaweza kufanya kitu, lakini kwa ambao tumemwona Simba kama gari sasa limewaka, tunaona wapinzani wanaosogea kwa Simba wote wamekuwa wanakula vichapo.
Yeah. Tunapata shida.
Unampatia Simba nafasi kubwa ya kupita. Ukija kwa upande wa Yanga na Azam, tumemwona Yanga mbele ya Azam na yeye kama nilivyosema amekuwa favorite zaidi kwenye mechi za mtoano. Kwa hiyo maana yake unategemea kama Yanga anakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushinda tofauti na Azam. Kwa of course tunaweza tukaona dabi nyingine ya Simba na Yanga kwenye haya mashindano.
Kwa sababu ya ubora wa hizi timu wa wakati uliopo au kwa sababu tu
Yeah, exactly, ni ubora kwa sababu ukiangalia hata Yanga ukiangalia tu hata kwenye ligi Yanga ni bora mbele ya Azam. Na ukiangalia hata historia zao tu nyuma hapa kwenye mechi walizokutana unaona Yanga ni favorite mbele ya Azam. Ukiangalia kwa Coastal is the same pia. Simba unaona ni bora mbele ya Coastal Union. Lakini japokuwa ni mpira hatuwezi tukamaliza maneno kwamba sasa ndio ishakuwa, lakini yani inawezekana ukiweka kwenye msasa kwenye mzani.
Yes.
Yes, unaona kama upande wa Yanga ni favorite, upande wa Simba ni favorite.
Na bila shaka hata wenye mashindano yao mfano CRDB au TFF wanaitamani hiyo fainali kibiashara.
Wanatamani, yes, kibiashara ipo vizuri zaidi. Kibiashara imekaa vizuri kwa Simba na Yanga, tofauti na kama labda unaona Azam na Coastal wameenda finali au labda au Coastal na Yanga si wameenda finali, inakuwa ina nanili, haina mvuto kiivo.
Coast au Azam. Yes.
Yes.
Kwa hiyo kwa mantikio, kwa namna ya uchezaji, ukubwa wa hizi timu tunaweza tukapata dabi nyingine hapa.
Yes, yani hiyo inawezekana kabisa. Na kuna muda huwa naamini hivyo pia kwamba kuna dabi nyingine inanukia mbele.
Na hii kama wenye mashindano kama walijaribu kutengeneza njia kuipata dabi ili zisicheze hizi timu robo finali wala nusu finali.
Chengesha chengesha isikutane. Isikutane. Yeah, of course unaona kama walijitahidi, yani ratiba of course imekwenda mpaka unaona sawa, yeah, kama ilivyokuwa muungano hawakutani, yani kama watakuja kukutana basi ni mechi ya mwisho kabisa, lakini hapa katikati hakuna mazingira ya kukutana, tofauti na kuna misimu kama sio misimu mitatu Simba na kama washaikutana nusu finali, yeah.
Kama muungano kwa ni finali ya mwisho. Cheza nusu finali. Ndio finali.
Washaikutana nusu finali kwa
Lakini mara nyingi tulikuwa tukiona wakicheza nusu finali ile ni kama mashindano yashaisha sasa.
yeah, na kama yashaisha. Unaona hata yule ya kupita pale unaona anasogea mbele ya finali hata inakuwa haina nanilia sana.
Kama hamu alina tutachukua ubingwa tu.
Kwa mtu anaenda kuchukua ubingwa. So ni unaona sasa at least wanajipanga, wanajaribu kupanga hizi ratiba kwamba sababu unajua ratiba kupanga ni inawezekana kabisa ukapanga ratiba kwamba hizi timu zije kukutane wapi. Yes, kwa unaona kama wanajitahidi sana hao wenye mamlaka kupanga hizi ratiba. Ni kama wanajitahidi michezo mikubwa at least ije kutokea mwishoni mwishoni tofauti na ikitokea huko mwanzoni mwanzoni.
Sawa, lakini tunakiri kwa wakati uliopo pia Simba inawezekana wana hamu zaidi na dabi kuliko Yanga ambavyo ana dabi.
Ya, yani niliona pia baadhi ya watu wakiwa wanaandika andika, mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi, kwamba wanamtaka Yanga muda wowote.
Mambo yamebadilika eh?
Yaani sasa hizi ni kama unajua ya confidence imepanda juu baada ya matukio aliyoyapata kule Mapinduzi.
Muda wote. Mambo yamebadilika sasa. Imeongezeka. Wakati misimu ya nyuma pia Simba alikuwa hana hamu ya kucheza na Yanga.
Of course ya alikuwa hawana hamu kwa sababu unaona kabisa akiingia Yanga alikuwa anawazidi kila kitu.
Yeah.
Unaona sasa wanakimbizwa hadi wanatamani mechi iishe, lakini tuliona msimu huu mzunguko wa kwanza Simba alicheza mechi vizuri, au Simba alikuwa anaonekana kama ni dhaifu, lakini aliwa surprise Yanga. Alicheza mechi vizuri akafunga na goli, na goli tu lilikataliwa na mwamuzi, lakini ilikuwa ni goli halali.
Mm.
Wakaenda Zanzibar, Simba akachukua kombe mbele yao.
Ndio.
Wamekuja tena bara hapa, wamecheza, Simba akapata magoli mapema kabisa, kiasi kwamba Yanga kama ile siku ingekuwa ni dhaifu dhaifu, alikuwa ameshakula zile chuma na lakini unaona walikuja wakiwa imara na wakarudisha magoli yote mawili, ikaisha kwa sare.
Mm.
So unaona Simba amekuwa ameboost morali yake sasa baada ya kupata hayo matokeo kwenye hizi mechi tatu za mwisho hizo. Unaona sasa wanaona kumbe Yanga tuna mudu sasa. Unaona sasa wanamtamani hata muda wote kwamba akija sawa tu. Lakini misimu iliyopita walikuwa wanaingia finali na Yanga. Walikuwa wanaona sasa Simba hawana amani.
Wasiwasi ule.
Yaani wanajua sasa hii mechi tunaenda kupokea kipigo.
Mm. Poteza. Sawa, tumalizie na wakati huku na mbio za CRDB na huku na mbio za ligi kuu, mechi zimesalia saba. Kuna uwezekano Yanga siwe na urahisi huu ambao alikuwa nao misimu ya nyuma, hata kama akichukua ubingwa msimu huu kwa mechi za ligi zilizosalia.
Ya. Kwa mechi hizo za ligi zilizosalia, of course kuna uwezekano huo. Yanga asiwe na huo, yani asiwe na unanilia na kule kuchukua ligi kwamba anajinafa sasa. Na tulianza kuiona toka mwaka jana. Sababu msimu jana Yanga na Simba ndio walikuja, yani mechi yao ya mwisho kabisa ndio ilikuja kuamua nani bingwa. The same msimu huu pia tumeona walikuwa wanaenda kama Yanga alikuwa amemwacha fulani gap fulani Simba gap kama la matano hivi.
Mm.
Lakini Yanga juzi amepoteza mchezo na Dodoma.
Yes, baki mbili mbili.
Kwanza imebaki alama mbili. Kwa michezo inayosogea unaona kabisa kama Yanga akizembea kwenye hii michezo anaweza pia akaangusha alama. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri sasa tuone mwisho wa msimu itakuwaje. Lakini so far wanavyoenda unamwona kama Simba na yeye anazidi kugain momentum na anazidi kumkimbiza Yanga kwa kasi nzuri zaidi. Kwa hizo ile alama mbili zilizobaki, of course tunategemea sasa ndo zinaweza zikaja zikaamua nani bingwa. Kama zitaongezeka poa, lakini kama kwa inavyoendelea sasa inavyoonekana, yani kwa mbele unaona kabisa ni kama hili gap la alama mbili pia linaweza likasogea hata kwenye mechi tano hata mbele hivi likiwa bado lipo hivi hivi sasa.
Mm. Nani nampa nafasi kubwa kwenye ligi kuu?
Kuchukua ubingwa bado Yanga anaongoza kwa sababu wanasemaga point in hand is better than point to chase.
Yes.
Yaani kwamba point ambazo tayari umeshazikamata ni nzuri kuliko point ambazo unazifukuzia.
Yes. Mtaji mkubwa ule na kumwombea mwingine mabaya.
Yes, oh, of course kwa hiyo Yanga bado ana point mkononi, anaweza aka maintain gap lake na akachukua alama, lakini Simba yeye anafukuzia alama. Maana anapofukuzia anamuombea Yanga kule ashindwe. Maana Yanga asiposhindwa anakuwa bingwa. So of course bado Yanga ni favorite kwa sababu ana alama bado mkononi, tofauti na Simba ambaye yeye anamuombea mabaya huyu mwenye alama aziangushe ili kusudi yeye apite.
Mm. Sawa. Kwenye CRDB?
Kwenye CRDB hiyo, kwa sababu sijajua nani, kwa sababu hiyo ni mtoano.
Yes, bado kuna njia ya kupita.
Ya, bado ni mtoano na hizi timu mbili tumeziona zote zipo kwenye form nzuri. Of course dabi na dabi pia ndio unaona kama favorite kuja kutokea zaidi. Of course kama akipita wengine, akipita labda Azam na Simba, labda akipita na Nidia, tunaweza tukaje tukaona hata akipita Azam pia akicheza labda na Simba, tunaweza tukaona mchezo mgumu kwa sababu msimu huu unajua Simba hajamfunga Azam kabisa.
Ya, ndio. Kabisa.
Amefungwa, amekuja ametoa sare.
Mtoka sare.
Kwa of course ni mchezo utakuwa mgumu, lakini favorite kabisa naiona hii game ikienda kwa Simba na Yanga. Sasa hatuwezi tukatabiri matokeo moja kwa moja kwa sababu hii mechi msimu huu imechezwa, tumeona kabisa ni mechi ambazo zimekuwa ni ngumu sana.
Kuna njia ya kupita.
Yaani ni mechi ambazo zimekuwa ngumu kiasi kwamba huwezi ukatabiri ni mwisho wa siku nini kitatokea. Kwa hiyo CRDB linabaki kama kombe ambalo haijulikani nani msimu huu atachukua kwa sababu tu ya linavyoendelea timu ambazo zimeingia kwenye hatua ya nusu finali. Lakini kwenye ligi huku Yanga ana favorite kubwa kwa sababu yeye bado ana alama mkononi ambazo amezishikilia, anaweza akazilinda.
Mm, sawa. Lakini kwenye hoja ya nafasi ya ubingwa hapo katikati pia Yanga na mechi na Azam, kumbuka.
Ya, na mechi na Azam, yes. Na hiyo mechi sasa ndo Simba anaombea kama Yanga anaweza kaangusha alama.
Azam, yes.
Of course ndo ikawa ya zingine Yanga anaweza kapita vizuri kabisa.
Lakini zingine zile ni kama anaweza kapita tu.
Lakini hiyo ya Azam sasa ndo anaombea at least kama anaweza kumzuia, na yeye anaweza ndo akajipenyeza hapo akapita sasa.
Mm, sawa. Sasa tusubiri mechi za sema huku CRDB tujue kuna mshindi tatu eh.
Ya, CRDB hakuna mshindi wa tatu yani.
Ya, ukipigwa
Wewe ukichukua ukifika finali ni umefika. Mnaokosa huku basi mnaondoka.
kosa unaondoka. Na Coast labda anaweza akatamani ile kimataifa kupitia CRDB kwa sababu ligi kuu nafasi ya nne haiwezekani.
Kupitia CRDB kwa sababu ligi kuu huku hana, yani uwezekano ni haupo kabisa sasa.
Eh, ku nafasi ya nne kuna ligi kuu Coast na ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu ya.
Yeah.
Lakini Singida atakuwa natamani Costa asichukue ubingwa wa ligi kuu wa CRDB.
Yeah, of course hatamani kwa sababu yeye anapambania ile nafasi ya nne aenda kawakilishe kimataifa.
Nafasi ya nne nchi kimataifa
Yes. Kwa hiyo of course anaombea kama anachukua ni wachukue kati ya Simba, Yanga au Azam, lakini yeye ya Coastal hakuna namna anamuombea achukue ule ubingwa.
wote lakini sio yes, maana itamfanya yeye Singida uwekezaji wote ule asiende kimataifa.
Yes. Tamfanya sasa yeye yaani mwekezaji wote yule sasa asiende popote pale msimu unaofuatia, kitu ambacho sidhani kama Singida hata wao wenyewe wanatamani kitokee.
Sawa bana, watu tushukuru sana kwa uchambuzi mzuri kabisa hapa CRDB Bank Federation Cup, namna mambo yanaweza kuwa, lakini tumezungumza pia kwa uchochezi ligi kuu soka bara na hii kuna tathmini na uchambuzi wetu hapa ndani ya Daima Sports kuangazia yale ambayo tumekuwa nayo siku ya hii leo. Sisi tushukuru wale wote ambao wameshiriki nasi nyuma ya kamera pale, bwana Emmanuel Manonga pia naye alikuwa nasi uzuri kabisa. Mimi naitwa Frank Vegula, asante na siku njema.